Yako vibaya.
Wazazi wamewaondoa watoto wao katika shule ya wasichana ya Eregi iliyoko maeneo ya Ikolomani, kaunti ya Kakamega, baada ya shule hiyo kuathiriwa na ugonjwa usiofahamika siku ya Jumanne. Ugonjwa huo ambao bado haujabainishwa umesababisha wanafunzi 99 kulazwa katika hospitali mbalimbali katika kaunti ya Kakamega, huku wasimamizi wa shule hiyo wakitoa wito wa utulivu.
In fact, hata principal angekuwa na brain, angetengeneza hapo tent to attend the parents.
To attend Nimekaa hapa
We are the one paying money.
Mpaka saa hizi
We don't want that nonsense.
Itakuwaje mwalimu anakata simu, achukui simu na tujue hali ya watoto?
Achukui simu.
Wanafunzi walioathirika na ugonjwa huo walionyesha dalili za kuwa na maumivu kwa magoti na hivyo kushindwa kutembea.
Kuna huko kuna space ya mabenches pale. Unaona hii ni
Sampuli za damu, mkojo na kinyesi zimechukuliwa na kutumwa katika maabara ya Kisumu na katika taasisi ya utafiti wa kimatibabu KEMRI jijini Nairobi kwa uchunguzi wa kina, huku majibu yakitarajiwa kutolewa leo Jumatano.
Kuna mang'ombe zinaletwa hapa kutoka huko Teso kwa kina principal. Hiyo ng'ombe, ofisa wa kupima nyama alikuja hapo serikali akamwambia hii nyama, hii ng'ombe ni mbaya, siwezi pima. Akaenda akachukua vijana wengine wenye hawajasoma humu ndani ndani kwa msituni, wanapima hiyo nyama. Sasa ndio tuna doubt hiyo nyama ndio imeleta ugonjwa wa watoto kutetemeka, kutetemeshwa miguu na kuanguka. Sasa hiyo kitu tunataka serikali ifuatilie mambo hiyo ng'ombe, waende watafute huyo daktari mwenye alikuwa anapima ng'ombe hapa wakati alikataza shule, mimi siwezi pima kulingana hii ng'ombe ni mbaya, wafuatiliwe yao. Huyo daktari wafuatiliwe, akuja tutolee ushahidi wa kutosha kulingana, wazazi wajue hii shule watoto wamegonjeka kulingana ni ng'ombe ama nini.
Kulingana na waziri wa afya kaunti ya Kakamega Bernard Wesonga, wanafunzi 29 wanatibiwa katika hospitali ya Iguhu, 39 katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, 31 katika hospitali ya misheni ya Mukumu na wanafunzi 14 wakitibiwa katika hospitali ya Shibwe. Mkurugenzi wa elimu katika eneo hilo Obiero Jared alihakikishia umma kwamba hali hiyo imedhibitiwa.
We need to see the principal. Where is the principal? You want to talk to the principal?